Wanamgambo wa Kihouthi wa nchini Yemen wametangaza kwamba siku ya Jumapili wamefanya makabiliano matatu na meli za kivita za Marekani katika Bahari Nyekundu, ikiwemo ndege ya kubeba ndege za kivita USS Harry S. Truman. Msemaji wa kijeshi wa kundi hilo Yahya Saree alieleza kuwa walitumia makombora ya cruise na ndege zisizo na rubani katika mashambulizi hayo. Tangu Novemba 2023, Wahouthi wamekuwa wakishambulia meli za kibiashara katika Bahari Nyekundu kwa kutumia droni na makombora, wakidai kuwa wanawaunga mkono wa Palestina katika mzozo wa Gaza. Hatua hizi zimepelekea mataifa kama Marekani na Uingereza kufanya mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo yanayodhibitiwa na Wahouthi nchini Yemen mnamo Januari 2024, wakilenga kupunguza uwezo wa kundi hilo kushambulia meli katika njia hiyo muhimu ya maji. Kwa mujibu wa mashambulizi hayo, Wahouthi wamesema wataendelea kulenga meli za Marekani na washirika wake katika Bahari Nyekundu. Msemaji wao Yahya Saree alisisitiza kuwa operesheni zao zitaendelea kama ishara ya mshikamano na Wapalestina na kwamba wataongeza mashambulizi yao ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani unakwenda kuisha. Wahouthi pia wanaendelea katika mashambulizi ya hatari zaidi katika Bahari Nyekundu, huku meli za Marekani zikizidi kupata madhara makubwa baada ya kuweza kushambuliwa katika sehemu hiyo. Lakini mashambulizi haya yameathiri vibaya usafirishaji wa kimataifa na kusababisha kampuni kubwa za usafirishaji kama Mediterranean Shipping Company, Maersk, Hapag-Lloyd na kampuni ya mafuta ya BP kuelekeza meli zao mbali na Bahari Nyekundu kwa sababu za kiusalama. Hali hii inaonyesha kuwa kuendelea kwa mvutano kati ya eneo hili, huku Wahouthi wakionyesha nia ya kuendelea na mashambulizi dhidi ya meli za Marekani na washirika wake licha ya mashambulizi ya kijeshi yanayofanywa dhidi yao. Vile vile, msemaji wa kijeshi wa kundi la Wahouthi Yahya Saree ametangaza kuwa vikosi vyao vimerusha kombora la masafa marefu lililolenga uwanja wa ndege wa Ben Gurion kama jibu la mashambulizi yanayoendelea ya Israel dhidi ya Gaza. Katika taarifa yake, msemaji huyo alisisitiza kuwa shambulio hilo limefanyika kwa mshikamano na wananchi wa Palestina ambao wanaendelea kuteseka kutokana na mashambulizi ya Israel. Operesheni zetu dhidi ya uchokozi wa Israel zitaendelea hadi utakapomalizika huko Gaza, alisema msemaji huyo Yahya Saree, akithibitisha tena dhamira ya kundi hilo la kuunga mkono Palestina. Jeshi la Israel limedai kuwa lilifanikiwa kuzuia kombora hilo, likisema kuwa lilirushwa kutoka Yemen. Ripoti za vyombo vya habari vya Kiyahudi zinasema kombora hilo lilikamatwa kabla ya kuvuka mipaka ya Israel na hakuna taarifa za uharibifu au majeruhi. Hili linakuwa shambulio la 8 la Wahouthi dhidi ya Israel tangu taifa hilo lilipoanzisha tena mashambulizi yake dhidi ya ukanda wa Gaza mnamo Machi 18. Yahya Saree ametoa taarifa fupi leo hii siku ya Jumapili kwa kusema kwamba wameweza kupambana na mashambulio karibia matatu ya kutoka katika meli za Kimarekani pamoja na ndege ambazo zinabeba ndege za kivita za USS Truman, ambapo amesema kwamba Yahya Saree walipambana na mashambulizi hayo ambayo yalishtukizwa katika ukanda wa Yemen. Sasa vile vile Marekani anaendelea kutumia ndege kuweza kufanya mashambulizi na kutupa makombora yake katika ngome za Wahouthi kufuatia kwamba Marekani ameamua kuweza kupambana na mzozo huu mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya kuweza kuingilia kati, kwa ajili ya kuweza kumsecure Israel. Sasa hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Wahouthi bado wanapambana na watu wawili, yani wanapambana na Israel, lakini katika hatua nyingine wanapambana na Marekani, kwa sababu Yahya Saree amethibitisha kwamba waliweza kurusha kombora la balistiki kwenda Israel sasa katika mji mkuu wa Tel Aviv. Lakini sasa Israel kabla ya kombora halijaweza kuingia katika mpaka wao kwa kutumia mfumo wao wa kuweza kudhibiti au kudungua makombora ambayo yametumwa na adui, wameweza kudhibiti kombora hilo. Na baada ya kuweza kudhibiti kombora hilo, wametoa taarifa kwamba hakuna madhara yoyote yaliyotokea zaidi tu ya vingola ambavyo vilikuwa vikisikika katika miji ambayo ilikuwa inaunganisha Tel Aviv na Jerusalem. Sasa baada ya kuweza kusikia vingola hivyo, watu kidogo kama wakapata hofu hivi na wasiwasi mkubwa, kwa sababu kila adui ambaye anamlenga Israel mara nyingi anaangalia katika miji miwili, Yerusalemu pamoja na Tel Aviv. Ni miji mikubwa ndani ya nchi ya Israel. Kwa hiyo Hata lile shambulizi la Hamas la Oktoba 7 liliweza kupiga pale Tel Aviv ambapo watu zaidi ya 1200 walifariki dunia. Sasa kufuatia shambulizi hili ambalo Houthi ilijaribu kuweza kuishambulia nchi ya Israel siku ya Jumapili, Israel ni kama vile walisanuka hivi, walikuwa macho wakati wote, na hii inapelekea kabisa Israel kuwa makini wakati wote, ambapo hawajui ni saa ngapi au muda gani Wahouthi watafanya mashambulizi. Na Wahouthi hapa wamethibitisha kabisa kwamba wamepambana na mashambulizi matatu kutoka Marekani. Sasa unaona kabisa ni kwamba Marekani sasa imeamua kuvalia njuga sakata hili na kuweza kupambana na Wahouthi wa nchini Yemen. Japokuwa Wahouthi wanaonekana kuwa wana jeshi kubwa na nguvu yao ni kubwa kabisa, kwa sababu kucha mchana usiku kucha bado wanaendelea kupambana na mashambulizi hayo katika ukanda ule wa Bahari Nyekundu. Lakini haya makabiliano matatu ambayo wameweza kupambana nayo kutoka katika ndege za kivita za USS Harry S. Truman za Kimarekani ni kwamba ilikuwa ni shambulia ni kushambulie, shambulia ni kushambulie, na baadaye mapema kabisa Yahya Saree amekuwa akitoa taarifa. Na nikwambie tu mtazamaji, huyu Yahya Saree ni moja kati ya msemaji ambaye mara nyingi amekuwa hachelewi kuweza kutoa taarifa za Wahouthi endapo labda kuna shambulizi limetokea au kuna namna ambayo wanatarajia kufanya kitu fulani, basi wamekuwa ni wepesi kwa wao kuweza kutoa taarifa mapema ili watu wafahamu nini ambacho kinaendelea katika kundi la wanamgambo hawa wa Kihuthi wa pale nchini Yemen. Na Wahuthi wako wengi sana ambao kwa sasa hivi bado mafunzo mengi yanaendelea katika nchi ya Yemen, ambapo vijana wengi wamekuwa wakijiunga katika kundi hili, na hata kwenye picha zao mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni zinaonyesha wakisambaa makundi makundi kwenye baadhi ya maeneo. Na nikwambie tu mtazamaji kwamba Wahuthi hawa sasa hivi vita yao kubwa ambayo wanaielekeza kwa Israel ni juu tu ya kwamba kuishinikiza Israel kuacha kushambulia Gaza. Wao wamesema kwamba wanawaunga mkono wa Palestina ambao wameendelea kutaabika na kuteseka katika ukanda wa Gaza, ambapo Israel hatua tu ya kuweza kuzuia misaada ya kibinadamu kuweza kuingia katika ukanda wa Gaza ndo hatua ambayo inapelekea Wahouthi kuweza kuchukia zaidi na kuamua kuwasaidia Hamas, kundi hili la wanamgambo la pale nchini Palestina katika ukanda wa Gaza. Lakini Hamas pia imekuwa ikijibu mashambulizi yake taratibu, japokuwa Israel naye amekuwa akifanya mashambulizi mengi zaidi katika ukanda wa Gaza, huku wanaoumia ni watu wasiokuwa na hatia, wengi ni wakina mama pamoja na watoto, kwa sababu watoto wengi sana wanapoteza maisha kufuatia yale mashambulizi ambayo yamekuwa yakipiga maeneo mbalimbali ambayo yawezekana kuna mikusanyiko ya watu, na japo Israel anasema kwamba mikusanyiko hiyo inalenga zaidi maeneo ambayo Hamas wamejificha huko. Lakini nyuma kidogo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliwahi kuzungumza kwa kusema kwamba Hamas waache kujificha sehemu ambazo raia wanakaa, kwa sababu wao wanapiga maeneo ambayo wanakaa Hamas. Sasa hii ni Zone Media, endelea kutufuatilia kila siku kwa kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.